Keya.
Aşktan salıncak gibi sallanmam.
Basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya 247 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer, the King himself, the King of Voice. Nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew. Basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 247, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Belki kalbi oyuncak sanmam.
Okay, basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Yugari alikuwa anajaribu kumchimba mkwala mzito sana Sevda, akimwambia ni lazima aje kwake, la sivyo atamwambia kila kitu Ali. Kisha baada ya kumaliza mazungumzo naye, ile simu anaivunja ili wasije wakatrace wakajua ni wapi alipo, kisha akamkamata. Sevda anajilaumu, anaona ni upuuzi gani huu ambao unatokea tena, mbona mambo yanakwenda tofauti? Kila mambo yanapotaka kunyoka, basi kuna jambo ambalo linakuja kuvurugika. Anasema Mwenyezi Mungu nisaidie.
Sen de biraz dinlen artık.
Amesema basi mimi ngoja nende nikapumzike.
Mahalleye
Akamwambia Sinan, huwezi ukaenda muda huu, muda umeenda sana.
hala oradayız. Ya tekrar döner.
Itakuwaje kama yule muuaji akiwa bado yuko around?
Olmayacak Zeynep.
Akaambia hapana kitu kama hicho.
Cesaret edebilir mi?
Nereden biliyor?
Kwanza mwenyewe ogope. Akasema kwa nini Sinani?
Yok.
Akaambia hapana, hebu tulia kwanza.
O adam yakalanıp edemeyeceğim.
Mimi mpaka yule mtu atakapokamatwa ndipo nitakapokuwa na amani.
Ha, nereye gidiyorsun?
Akaambia unaenda wapi sasa?
Gideceğim.
Subiri, naenda kwa baba. Naenda kumuuliza address.
Adama daha mı diye.
Ana wasiwasi kwamba anaweza Sinani akatoka nje, halafu yule muuaji ambaye alimshuti Yudavad akawa bado yuko around. Basi ofisini kwa Mr. Kutbey anaingia Mr. Jan, anaambia vipi, umepata chochote?
Mu Can?
Maalesef efendim.
Akaambia kwa bahati mbaya hatujaweza kugundua chochote kile.
Ne demek hiçbir şey bu?
Una maana gani kusema hivyo?
Nasıl olur? Buhar olup uçma.
Ina maana atakuwa ameteketeza kila kitu. Wanamtafuta ni nani ambaye aliweza kumshambulia Yudavad. Lakini Mr. Kutbey alihisi kitu.
Sakın bu işi yap.
Akaambia isije kawa ni Yugari ndo ambaye amefanya hivi.
Ama efendim o
Akaambia hapana Mr. Kutbey, lakini si ameshakufa.
Ama
Akaambia lakini maiti yake hatukuipata.
bulamadık.
Tunawezaje kusema kwamba alikufa? Usisahau hilo Mr. Jan.
Görmediğimiz
Siku zote tunaamini kwamba mtu amekufa ni mpaka pale tunapokuja kuona maiti yake. Lakini hatukuona maiti yake, tunaamini vipi kwamba amekufa kweli?
ya gerçekten ölmediyse?
Na vipi kama atakuwa hakufa?
Ya oysa
Na vipi kama yeye ndo ambaye anahusika na jambo hili?
Can.
Ina maana hataweza kusimama. Ni lazima afanye mambo mengi zaidi.
Bilene kadar ve ortaya dökene kadar durmayacak.
Ataleta ukweli wote mezani na mambo yote yatajulikana, siri zetu zote.
Öğrenince durmaz.
Na mbaya zaidi, tisa, ni lazima watu watajua kila kitu ambacho kimejificha.
Geçmişimin deşi.
Uhusiano wangu kati mimi na Erniko utafahamika.
geçmişin sen ya Zeynep'i
Na vipi kama atajua kuhusiana na masuala ya Zeynep? Akijua ukweli kuhusu Zeynep, aone kama itakuwa tatizo. Akamwambia mara ngapi nimekwambia ni wewe na mimi tu ambaye tunatakiwa tujue ukweli kuhusu Zeynep.
Sadece bu sırrı kimse öğrenmesin.
Yaani siri hakuna mwingine yote ambaye anapaswa kujua kwamba huyu binti anatakiwa aendelee kuamini kwamba mimi nilimrisi kutoka katika kituo cha kutoto watoto yatima.
Kızım bize ikimiz de birlikte.
Yaani mpaka nitakapokufa hii siri ibaki hivyo, asijue ukweli mwingine wowote ule. Basi wakati anazungumza hivyo, kumbe Zeynep alikuwa anasikia. Leo anagundua tena kwamba hata yeye kwamba ameokotwa katika kituo cha kulea watoto yatima pia ni uongo pia.
Zeynep, evlatlarını bir arada tutamadım. Olmadı.
Ila Zeynep alikumbuka jambo moja kwamba kuna kitu ambacho Mr.
Geldin kızım.
Kutbey anakificha, na alimwona siku anakiingiza kwenye self. Anaamini siri hiyo ambayo inamhusu ipo kwenye ile safe, lakini ataipataje sasa? Mara Sinani alikuwa anashuka pia. Aliambia nini kimetokea tena? Kuna jambo lote baya ambalo limetokea?
Hadi bakalım. Hadi ancak gideriz.
Basi jamani, twendeni.
Duygu.
Duygu vipi? Kwani hauendi na sisi pamoja?
Ya kızım. Ya nereden çıktı bu Elif hikayesi şimdi?
Baba kız
Amesema mimi kuna sehemu naenda.
ihtiyacım var dedi. Ne deseydim babam izin
Kwa hiyo nyinyi nendeni tu. Kwa hiyo siwezi kwenda huko.
Değil İlhancığım.
Utasema nini tena?
Kısa konuşacakları şey.
Pengine kuna jambo lote ambalo la kudiskasi,
Sen de kıza artık.
Aman.
lakini tusimlazimishe.
Bak geç.
Basi sawa.
Söz verdiysen.
Uwahi kurudi nyumbani kama vile ambavyo umeahidi, sawa?
Hadi.
Usije ukachelewa.
Selam söyleyeceğim.
Hadi öptüm. Hadi canım.
Güle güle.
Basi wakati wanaaganagana, mara aliweza kufika rafiki yake Duygu wa chuoni, Ahmed.
Amca.
Ahmed, ni wewe kweli?
Ne? Ay nasıl şaşırdım.
Mbona una surprise hivyo?
Uzun zaman oldu.
Ulikuwa wapi miaka yote hii?
İyi.
Sijakuona muda mrefu sana.
Gördüm, çok daha iyi oldu.
Amesema nashukuru nimewaona jamani. Mnaendeleaje lakini?
Elhamdülillah. Gördüğün
Kama unavyotuona alhamdulillah tunashukuru.
Duygu.
Tuko salama kabisa. Akavipi Duygu? Waliweza kusalimiana.
Görüşmeyeli.
İyi sağ ol. Sen...
Uko salama kweli?
İyi.
Akamwambia niko salama, nashukuru.
Ahmet
Akamwambia nilikutana Ahmed hospitalini ambako alikuwa amelazwa Yudabadi.
doktor.
Yeye ni dokta.
Karşılaştık bunca seneden.
Baada ya miaka mingi sana nimeweza kukutana naye pale.
gibi.
Ni dokta?
Aferin.
Ah jamani, hongera sana.
Vay ne kadar uzun.
Umekuwa daktari. Miaka mingi sana imepita.
Herhalde. Allah Allah.
Yaani ni kama jana vile tumeral.
Günleri bize Duygu'nun onu tanış.
Usinamkumbuka Duygu aweza kutambulisha kwake huyu mtu.
Hey gidi hey.
Na miaka inaenda haraka sana kwa kweli.
Ne çok
Vallahi yıllar
Akaambia ni kweli miaka imepita lakini hamjabadilika mashallah.
siz bakıyorum hala.
Aunty Meral bado unaonekana kijana kabisa na uzuri wako uko vile vile.
Siz de öylesiniz maşallah.
Akaambia na wewe uko vile vile mzee. Akaambia bwana usizidishe chumvi bwana.
Canım yaşlı.
Tunazeeka siku hizi mpendwa. Mambo umri unaenda.
düştüm biliyor musun?
Akaambia ndio hivyo.
Nedir bu çocuk ne yapıyor?
Kwa hiyo uko wapi? Unafanya nini?
Bak karşılaşmamız nasipmiş.
Unahusiana na nini labda?
Hatırlıyorsun değil mi o günleri?
Ambaye tunakumbuka siku za nyuma Duygu alikuwa anafurahi sana kuona huyu mtu.
Mutlu.
Anasema ni kweli.
Nasıl göz kalmıyordu.
Na tulikuwa tuna wasiwasi kabisa pindi anapokuwa na Ahmed. Mzee kama anapigia pigia debe hivi.
Sahi Ahmet.
Akaambia umekuja kufanya nini huko Ahmed?
Benim
Akaambia nimekuja huku kuna mzee mmoja ambaye anaishi hapo. Kwa hiyo nimekuja kwa lengo la kumchoma sindano kwa sababu hawezi kutembea mpaka hospitalini peke yake.
hemen şurada. Yaşlı biraz.
Ya.
Bizim nasıl gözümüz arkada kalmıyordu.
Sahi Ahmet sen ne
Alimuuliza Ahmed nini ambacho kimekuleta huko?
Benim arkadaşı
Alimwambia kuna mama rafiki yangu ambaye anaishi hapa.
hemen şurada.
Kwa hiyo nilikuja kwa ajili ya kumchoma sindano kwa sababu anashindwa kutembea mpaka hospitalini, yeye ni mzee sana.
Ona iğne kadın.
Kwa hiyo nimeamua nije kumtibia nyumbani hapa.
Ben gidiyorum ya.
Anladım.
Basi sawa, nimekuelewa.
Çok iyi yapıyorsun. Çok iyi yapıyorsun.
Unafanya jambo zuri sana, vizuri sana. Bila shaka ni jambo zuri ambalo anafanya Ahmed.
Artık.
Basi mimi nitaondoka na hisi binti atakuwa ananisubiria. Basi sawa mpendwa, wewe nenda.
Ahmet sen de daha fazla koymayalım.
Ahmed, na usichelewe. Nenda kamtibie shangazi.
Ha evet evet.
Basi sawa.
Bilemezsin. Ben çok memnun oldum.
Jamani nimefurahi sana kukutana na nyie.
Ama böyle olmadı.
Siku nyingine nitakuja kwenye pharmacy kuja kuwatembelea
Orada uzun uzun
ili tuweze kuzungumza zaidi jamani.
Mutlaka.
Bila shaka karibu tu. Sio kwenye pharmacy tu.
Zane ne?
Kwani uje kwenye pharmacy?
Ne bekleriz?
Tabii ki.
Njoo nyumbani tutakusubiria, tunakukaribisha sana. Shukrani sana Aunty Meral.
O zaman iyi akşamlar.
Basi jamani, muwe na usiku mwema. Usiku mwema kwako pia.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Basi Ahmed aliweza kuondoka na Duygu aliyoaga kwa jamii naondoka.
Hadi görüşürüz.
Aradığım zaman
Rafiki yake amemuita.
Merak etme, hadi görüşürüz.
Kwa hiyo anaachana na wazazi wake nao pia ambao walikuwa wanatoka.
Ay İlhan bu çocuk ne doktoru çıktı.
Hivi najiuliza atakuwa ni daktari wa nini lakini basi sijali, siku zingine akija tutamuuliza.
sorarız.
Muda huu pilot alikuwa anajaribu kumpigia simu Vedat, lakini Vedat bado hapokei simu. Anasema angalia, Vedat bado hapokei simu yake. Sijui matatizo gani huyu jamaa.
Kıskançlığını da çıkardın iyice.
Yaani una wivu wa kipumbavu kweli Vedat.
Abine
Nashindwa kukuelewa, sijui kwa nini unakuwa hivi.
sen oğlum. Al sen.
Lakini muda si mrefu utajua kila kitu. Kama una hasira kwa ajili mimi nimempata Ali, tutajua.
Abin olacak. Da.
Kama tatizo lako litakuwa mimi kuwa kumchukua Duygu na kuachana hizi biashara, yani mimi siwezi kumwacha Duygu.
Ama ne yapar? Ya elime almayacağım. Almayacağım.
Siwezi kumwacha kabisa. Pilot.
Duygum.
Duygu.
Ben de çıkamayacaksın. O güleceğim.
Nilifikiri pengine utashindwa kuja.
Korkmuştum biliyor musun?
Nilishaanza kuogopa kidogo.
Bizimkilere.
Vipi?
Arkadaşımla görüşeceğim dedim.
Nini kinaendelea?
Çok kolay olmuş bu.
Kwa hiyo umewadanganya kwamba unaenda wapi? Naenda kwa rafiki yangu.
Ne var ki?
Kwa hiyo ni hivyo.
Arkadaşız aynı zamanda.
Rafiki gani tena huyo?
Hem ailene yalan bile söylemiş sayılır.
Siku hizi naona unawadanganya sasa familia yako.
Söylemiş.
Nitafanyaje sasa? Lazima niwadanganye.
Kız arkadaşım dedim.
Sina namna nyingine.
Adı Elif dedim. Beni...
Niwaambie nimeenda kukutana na rafiki yangu anaita Elf, kwamba aliweza kuniita. Aisee, naona bobea kwenye uongo siku hizi.
Yalan işini.
Of pilot ya.
Unafikiri pia nitafanya nini? Mwenyewe nimechoka pia kuwadanganya familia yangu.
Ailem
Ya benim güzel gözüm.
Mpenzi wangu mwenye macho mazuri, naamini kila kitu kitaenda vizuri.
Aşkımız için. Yalancıklar bunlar.
beyaz siyah. Yalan Ya biz için neyi
Penzi letu ni jeupe, na weupe gani zaidi ya kuwa jeusi tu. Kila mtu ambaye yupo karibu yetu anachukia mahusiano yetu.
bizim aşkımız?
Bir saniye, bir saniye.
Hebu subiri kwanza.
Una maana gani kusema kila mtu kwamba anachukia mapenzi yetu
Başka kim karşı ki?
Vedat
zaidi ya babako? Na Vedat je?
Gel.
Akaambia Vedat bwana unazidisha, Vedat hayuko hivyo.
Yok öyle bir şey.
söylediğinden
Nimekusikia unasema hapa kwamba mnashindwa kuwasiliana kwa sababu yangu.
açılmış aramız.
Yok ya.
Hapana bwana, umesikia vibaya, sio hivyo. Basi huku Sevda bado anaendelea kuangalia nje kwamba anamwona Ali anarudi. Aliona ngoja jaribu kwenda kwa Ali. Sasa sijui atakwenda kumwambia. Ali anarudi nyumbani, anamuita Aldijan.
Alican.
Alizoea akifika hapa Aldijan anamkimbilia, lakini leo kimya.
Lan.
Ozlem. Ozlem. Aldijan. Lakini alikuta kuna ujumbe ambao alikuwa ameachiwa. Hayupo Aldijan wala hayupo Ozlem.
Ben oğlumu alıp gidiyorum.
Anasema nimemchukua mwanangu na kuondoka naye Ali.
Korumak için parmak.
Mara nyingine tena nafanya hivi kwa ajili ya kumlinda mwanangu.
Bana sakın kız.
Najua nimelazimishwa
Bunu sen istedin.
na muda mwingine utanikasirikia kwa ajili ya hili, lakini nimeweza kumchukua kwa sababu tumeshindwa kukubaliana.
Ali?
Ali,
Kapı açıktı, girdim ama
mlango nimeona uko wazi, kwa hiyo nimeamua niingie ndani.
bir şey mi oldu?
Kuna kitu ambacho kimetokea.
Tüm sevdiklerini, Sinan'dan başlayarak tüm sevdiklerini teker teker öldürürüm.
Lakini muda huo Sevda anakumbuka ile kauli kwamba nitaoa watu wote ambao unawapenda. Akajua pengine Adijan ameshatekwa hapa. Adijan yuko wapi?
Alican'ı götürün.
Akaambia Adijan ameondoka. Anasoma ujumbe ambao alioacha Ozlem. Anajua kumbe sio Yugara aliyefanya hivi. Alijua pengine Yugara ndiye amemchukua Aldijan. Ametimiza yale maneno yake ambayo alikuwa anayazungumza.
Peki.
Kwa amechukuliwa.
Tehlikede olduklarını düşün.
Wanasema kwamba hapa kuna hatari. Kwa hiyo amemchukua ile aende akamlinde.
Bana yine aynı şeyi
Anajaribu kufanya yale yale makosa ambayo aliyafanya mwanzoni Sevda.
ayırmaya çalışıyor.
Anajaribu kunitenganisha mimi na mwanangu kwa mara nyingine tena.
Ali.
Ali, najua hata mimi nimehuzunika sana.
Gerçekten. Doğru olan bu.
Pengine yeye anahisi yuko sahihi zaidi, lakini mimi sijui, sina uhakika.
Sen
Kwa kukaa hapa wanajihisi pengine hawako salama, lakini mimi nahisi hapa ndo angekuwa salama zaidi.
Alican'ı senden kopararak canını yakmaya çalışıyor.
Anajaribu kukuumiza kwa kupitia Aldijan,
Sen Ali.
lakini hakutakiwa kufanya hivi kwa sababu ni baba wa Aldijan. Hakutakiwa kukutendea hivi kabisa.
Ya Vedat'la arana girmek istemiyorum pilot.
Mimi sijui kwa nini mahusiano yanaenda vibaya na Vedat Pilot,
Ama maalesef bazen elden olmuyor Duygu.
lakini huwa inatokea hivyo.
Şey değil.
Amesema, lakini kwa nini iwe hivi?
Aynı şey değil. Babanın en azından geçerli sebepleri var.
Angalau baba yako ana sababu kwa nini ananichukia.
Ya bizimkinin tribi
Lakini vipi kuhusu huyu Vedat?
Ya Vedat'ın beni kabul etmesi için aileden gör.
Sasa kwa nini Vedat hataki kunikubali? Kwa nini anikatae?
yapmana gerek yok Duygu.
Amesema hujui chochote kile.
Anla alışacak. Ha,
Unajua hajakasirika kwa sababu yako wewe.
onu da paşa keyfi bilir.
Ama Ali Hoca'dan sonra senin tek
Lakini vipi kuhusu Mwalimu Ali? Mwalimu Ali mtu wako wa karibu.
Ben vazgeçmeyeceğimi bile
Akasema unajua tabia hii itaendelea, lakini baadaye itabidi aanze kukubaliana na kila kitu.
devam ederse göze almıştır.
Kwa hiyo mambo hayataendelea kama hivi tena.
Hem onun tek derdi o değil ki.
Na tatizo sio kwamba ni wewe, tatizo nimegundua kwamba ni Mwalimu Ali.
Dedim ya
Yaani hataki kumkubali Mwalimu Ali.
canına Duygu.
Anajua mimi nikiwa na Mwalimu Ali basi yeye nitamtupa, yani hata kuwa ndugu yangu tena.
Onun dilinden anlarım. Tamam mı?
Umeelewa Duygu? Akamwambia sawa, nimekuelewa.
Hadi geç oldu, kalkalım mı artık?
Basi sawa, muda umeenda, acha mimi niondoke sasa hivi. Akamwambia sawa. Ilibidi waondoke baada ya kupiga story. Alidanganya anaenda kwa rafiki yake Elif, lakini lengo ilikuwa aje akutane na Pilot waweze kuzungumza.
Pilot.
Pilot, acha mimi niende, asije baba akatuona hapa.
Gideyim ben. Görme.
Si unajua hapendi tuonane.
Peki.
Haya basi sawa, kesho tutaonana.
Bu güzel göz dozu
Tabasamu lako tu ambalo nimelipata leo limenitosha.
yetecek artık.
Nimeenjoy kwa kweli. Basi alimlamba busu lingine la kuagia, akamwambia bye, tutaonana. Basi Duygu aliweza kuingia ndani.
Na pilot alipohakikisha ameingia ndani, basi ilibidi aweze kuondoka eneo hilo. Lakini Duygu alikuwa na lake jambo, hakuweza kuondoka. Aliweza kutoka nje, sijui anaenda wapi, nini anachokihitaji huyu binti. Tuungane katika sehemu ya 248 kuweza kujua Duygu anakwenda wapi, anataka kwenda kuonana na nani, na kwa nini inakuwa asili hataki pilot aweze kujua. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Mambo yako mule mule, yani ni bulbul.